Uliona picha tu mtandaoni ama na ulipewa taarifa?
Issue kwa ufupi sijaambiwa. Kwa ufupi sijaambiwa. Talk talk nyingi, it's too much.
Unavyowaona hawatakuja kuachana hawa.
Swala la kuachana kwa ndoa usiweke mbele la kuachana.
Swala la kuachana usiweke mbele.
Yaani ile inatokea tu. Unajua kuna kitu kimoja mimi nakasirikaga sana unajua. Basi kama mkiachana achaneni kwa siri siri.
Yaani mkiachana siri zinatoka.
Mimi sipendi ile. Kidini haitakiwi.
Huyu bwana nilikosea huyu.
Kwanza hata mimi mwenyewe najuta kwa na mtu kama hivyo hivyo. Mimi kunitoa juu ya mti. Wewe kwanza wewe sijui hivi mtungi haupandi mara mtungi haupandi mara jamani.
Zamani hayo mambo yalikuwepo kweli, yaani mnaachana siri zinamwagika.
Amina. Amna, kwanza huwezi kujua kama watu waliachana mpaka ule kuja kuniambia mbona wale waachana miaka mingi tu mitatu nyuma huko.
Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Bwana, mbele yako ni mzee wetu bwana Mzee Abduli. Nimefika hapa nyumbani kwake Magomeni Kagera. Ndipo sehemu ambapo mzee wetu bwana alibahatika kujenga mjengo wake hapa, mjengo moja amazing kweli kweli, mjengo wa kifahari bwana, au sio bwana? Nimefika hapa tuzungumze baada ya kuona Diamond Zuchu sasa hivi wamekuwa ni mume na mke, na tuliona Mama Dangote aliandika ujumbe pale akisema kwamba alhamdulillah, jambo limeisha salama. Zuchu Diamond Platnumz kwa sasa ni mume na mke. Nikaona mambo yasiwe mengi bwana, mzee wangu mzee Abduli na yeye azungumze machache kuhusu vijana hao wawili, kwa sababu walianza kama mtu na bosi wake. Diamond alikuwa bosi wa Zuchu, lakini pia Zuchu alikuwa ni msanii wa Diamond Platnumz kupitia lebo ya WCB ambayo inasimamiwa ama inamilikiwa na mwanamuziki Diamond Platnumz. Kwa hiyo sasa kadri walivyokuwa wanaenda wakakubaliana bwana, yani kila mtu akaridhika na mwenzake. Kwa hiyo hasi na chanya zikaanza kuvutana, baadaye zikagusana, ndipo sasa wameamua kuwa rasmi kabisa mume na mke, kutoka kuwa mtu na bosi wake. Kwa hiyo mzee wangu mzee Abduli anakwenda kuzungumza machache ndani ya PTV Tanzania kuhusu hiyo ndoa ya vijana wake, au sio? Diamond na Zuchu. Ataniambia kwa nini hakuonekana siku ya ile ndoa ya mkeka. Maana tulimuona shehe pale, tukamuona Diamond, tukamuona pia Zuchu amekaa kwenye kitanda, anawekewa mkono kwenye kichwa na mwanamuziki Diamond Platnumz, lakini mzee wangu mzee Abduli hatumuona pale. Kwa nini? Huyu hapa anakwenda kuzungumza kila kitu ndani ya PTV Tanzania. Karibu mtazamaji uweze kumsikia Mzee Abduli. Nakuona mzee.
Nipo mwanangu.
Mpiga cheni fulani hivi.
Hai kama kaida yangu. Yaani hizi ndo kama mila na desturi, yes, unajua.
Okay. Hii cheni.
Hii hela ujue pambo alafu pesa.
Wewe.
Hii pambo alafu pesa ndogo, lakini sometimes unaweza ukakwama ikakusaidia. Hii pesa, hii pesa, hii pesa.
Kwa hiyo pete pesa, cheni pesa.
Funguo pesa. Funguo hii ya kufungulia watu wale watundu watundwa. Wale wagumu kufunguka, sasa unamfungulia naye kala.
Watu gani?
Wengi tu hapo wale wajeuri wajeuri wana maisha wale.
Ni zawadi ambazo alikupa dada yangu Zubeda ama ilikuwaje?
Zubeda kanipa zawadi nyingi sana kusema kweli. Namshukuru Mwenyezi Mungu ampe afya njema yeye na familia yake. Namshukuru kwa kila analotaka kulifanya, basi Mwenyezi Mungu amfungulie. Wale wanafiki, watu wabaya na mtazamaji jicho baya, basi Mwenyezi Mungu awafunge. Kusema kweli kanipa support kubwa mwanangu wa hiari. Angalau kwa muda huu sasa hivi, muda kidogo kwa ufupi hatupo pamoja kutokana na shughuli zake kikazi huko Ulaya. Kwa hiyo mawasiliano yamekuwa kidogo mafupi kidogo. Lakini yuko busy na kazi Ulaya, lakini ni mwanangu ambaye nikikosa kumpa haya, nikikosa kumsalimia itakuwa sijamtendea haki.
Yuko busy na kazi Ulaya.
Kwa sababu nilivyokuwa wakati ule katika miguu akaja akajitokeza mwenyewe akanipa ya msapota kubwa, yani kwa mtu mwingine hana kitu kidogo, paka mwenyewe aliapa akisema kwamba huyu mtu nitakuwa naye faza yangu hiari mpaka atapotutenga Mwenyezi Mungu. Kikubwa tutakula wote, kidogo tutakula wote. Kusema kweli hivyo tu ile kauli alinipa moyo, na mimi mpaka sasa hivi nimeona bidii yake mpaka tulipofikia mpaka wakati huu. Kusema kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, kajitahidi vya kutosha.
Mwenyezi Mungu amfungulie, yani akute amali yake alionipa akute mbele, kusema kweli.
Bana, tumeona kijana kaoa bwana.
Kwa sababu ile shughuli kama imefanyika, nadhani imefanyika kwa sababu mpaka Sheikh kaja akahojiwa akasema kweli kalifanya na kitu cha kheri. Basi hata mimi kama kafanya, mimi naona imekuwa kheri kwake, imekuwa kheri. Hata mimi nitakuwa nimeshukuru kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu kwenye comment za watu nilioneshwa, nikaona na mama naye akashukuru, akasema kichwa wangu nashukuru shughuli imefika, imepita kwa usalama. Basi kama imekuwa swala ile imefanyika, basi na kitu kikubwa ni mama, mimi nadhani imekuwa kheri. Kikubwa tu akae na mkewe kwa busara, afikie ati mambo mengine, akae, Mwenyezi Mungu aletee familia kubwa, afanye ibada, Mwenyezi Mungu awapokee vizuri zaidi, na ibada kila kitu. Yaani Mwenyezi Mungu, yani hamna kitu kibaya ambacho utachomchukuza Mwenyezi Mungu kama ufanye ibada. Sio Mkristo wala Muislamu. Yaani Mwenyezi Mungu anataka umwabudu. Yaani hicho tu, kwa sababu kakupa roho bure, kakupa pumzi bure. Umeona? Kakupa kila kitu, akili nini, sio kama mnyama. Yeye anataka umwabudu, afu kumwabudu kwa niaba za dakika 5 10. Fanya yako, lakini kuna muda ukifika uone sasa itabidi nirudi kwa mtu anayefanya mpaka niwe hivi. Yeah, ndio kwa ibada. Ibada Mwenyezi Mungu kama ufanye ibada, yani utamchukiza vibaya sana.
Uliona picha tu mtandaoni ama na ulipewa taarifa?
Ama kwa fupi niliona picha mtandaoni, hata picha zenyewe mtandaoni sisi sinaga simu, si unajua sisi tunatumia mambo ya viswaswadu sisi kama hivi hivi. Kuna mtu wake wa karibu mimi nilikuwa naye siku mbili tatu hizi hizi, lakini hakunielezea hili swala. Inawezekana labda wameliamua kulifanya na likafanyika kwa karibu na watu wakakubaliana na kitu cha hilo wamekifanya mahali kimepita, basi tungoje shughuli, kwa sababu yule mtu mkubwa.
Ishi ni kwamba hujaambiwa.
Issue kwa ufupi sijaambiwa.
Lakini kuna wadada wametoka pale kwa Diamond Platnumz, kuna Zari, Tanasha Donna na wadada wengine. Hii kwa Zuchu ikoje? Zuchu atadumu na atahimili kweli mikiki mikiki ya mwanamuziki Diamond Platnumz? Maana tuliona Diamond alienda si nchi gani, tukaona wadada wengi kama tulivyoona kwamba sijui kuna kina Fantana, kuna nini na nini. Zuchu mikiki mikiki hii atahimili kweli?
Unajua Mwenyezi Mungu mkubwa sana. Ndio maana Mwenyezi Mungu kaumba kila miti na matunda yake, lakini atatokea binadamu anapenda tunda moja, atataja matunda yote, lakini atakwambia bana, bana mimi bana tikiti maji nalipenda kichizi. Mwingine atakwambia bana chungwa. Yaani kuna mwingine yani umtoe kwenye tikiti maji. Kwa hiyo wote walipita pale, lakini kwa kudra ya Mwenyezi Mungu na yeye mwenyewe jinsi alivyo, na aliomba siku zote apate mke bora. Kama katokea kumpenda Zuchu na kumuoa, unajua umepita watu wengi wa kupita pale, basi na imani kapata mke mwema, kapata mke mwema, kapata mke bora katika mahitaji yake, kakaa na kufikiria, kapata mke bora. Na yule dini inamhusu, akimwona sio, lakini alivyomuoa, unajua mara nyingi inakuwa tofauti. Unajua mtu anaweza kukaa na mwanamke kabla hujamuoa ukaenda naye sawa, lakini ukishamuoa tu ndio mke naye anataka abadilishe mifumo ya ndani. Sasa kumbe ndio alivyo, anataka kuniletea hizi. Basi kwa Islam bado dini inamruhusu na uwezo wa kuongeza mke mwingine, lakini haina uwezo anao hata wakiwa nne kwa sunna, kuwa kama nyendo za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi nasema kwamba hajafanya kosa, kachagua ambacho moyoni mwake anajiona kwamba hakina usumbufu, mke bora atamuongoza katika mambo yake, na alimchunguza muda ujue mpaka kuwa naye, basi naona kashajua ndio mke bora kwake, ataimfaa ya.
Kwa hiyo wamechunguzana vya kutosha.
Washaelewana. Mara nyingi mara wanasemaga oh, mimi sina mpango naye, mara anapanda jukwani washasameana, mara huyu anavunja vitu anatoka kwenye mitandao, mara kashamsamea. Kwa hiyo washazoeana tayari, na Mwenyezi Mungu kitu cha heri kwa mara nyingi na wake na heri, washazoeana, washamua apumzike basi. Ya.
Hivi kwa nini mwanamke akishaingia ndani sasa, yaani mkiwa kwenye mahusiano ya kawaida mwanamke anakuwaga fresh kabisa, lakini mwanamke ukishamuingiza ndani sasa rasmi kwamba huyu ndo mke wangu, huwa makucha yanatoka, anaanza kukuchenjia, kukudharau. Hii unaweza ukaizungumziaje mzee, mwanamke kubadilika baada ya kuolewa sasa rasmi?
Ile sio kwamba inakuwa kashajua mimi ni mmiliki sasa. Anajua huyu unaweza nikamstopisha, atanisikiza ninachokihitaji mimi na atachokifanya mimi kwa sababu ni mke wake. Kuna kitu fulani vinabadilika. Kuna vitu vinakuwa vinabadilika. Lakini kwa wao itakuwa vigumu kubadilika. Ingekuwa sisi kama Waswahili tulioa Kiswahili Swahili, mke unambadilisha, unakuwa kila time utoka naye, pilika za kuosha vyombo, kupika. Sasa mimi nadhani Itakuwa ngumu kunani kumwekea vipengele. Unaona mfumo utakuwa ule, kwa sababu wale wakiwa watatoka, kwa sababu hela si ipo, watakuta chakula tayari, watakuta nguo zimefuliwa, hamna kitachobadilika. Kila time atakuwa na mke wake na mume wake na maswala. Kwa sisi ndio inakuwa ile issue uliniambia itakuwa inakuwa ngumu, kwa sababu wewe utabaki nyumbani sasa hivi utakuwa unapika nini, au nifulie nguo nini, hata kutoka naye kuna vitu fulani vinapungua wakati ushakuwa mke. Lakini hata akiwa mke hamna kitu kitachopungua, kwa sababu yule Zuchu atakuwa ashiki bakuli, akirudi tayari tu. Yani ikitokee tu labda wametoka kwa naye achukue sahani kaenda kujipakulia, naye achukue sahani ampakulie na mwenzie ndio aweke pale, labda ndio hicho tu, lakini sijui kama ataingia jikoni au afanye kitu au atandike kitanda au afue, itabidi ajitokee tu siku sema leo napenda ngoja nimfulie nani wangu.
Okay. Kwa hiyo Zuchu hawezi kuja kubadilika kwamba kumwacha Diamond ama kumdhalau Diamond.
Ushakuona mtu mti wa matunda anaupiga katika shamba upande. Sasa kwanza anaupalilia. Sema pale atakuwa mawili katika kuolewa kwake. Atakuja ajiweke vizuri, alichokiweka katika moyo wake au nafsi yake, yani atachokipanga kitokee. Unajua kila mtu anakuwa na imani yake, nimepata huyu ana uwezo, basi mimi kitu fulani fulani ndio hapa nitakifanya. Lakini mtu baba mimi nimekuja hapa, mimi nitafanya ukoo hapa. Ukoo fulani fulani na mimi ndio ukoo wangu, uendelee napo na mimi tena ndio sina haja la kufanya lolote. Unajua kuna mtu mwingine kama ushamuoa, hata ukimwambia saa 6 usiku unatoka, anakuambia wewe nenda tu. Sijajua kishakuwa mke yuko nyumbani, anajua utaenda utarudi tu. Na anaweza kisha kujua system zako za kutoka na kuwa ana pressure. Ana pressure. Mimi nadhani wale watakuwa washaelewana, washazoeana. Kikubwa dua tu. Mwenyezi Mungu atilie wepesi kwenye ndoa yao, safari yao iwe nyepesi, wakae mpaka wafanane. Na wewe unajua mkikaa sana mnafanana. Ndio kaka yako na dada, sasa yule mrefu urefu waenda sawa, wakae yani mpaka wafanane. Mwenyezi Mungu atawatia wepesi kusema kweli, midomo ya watu nini, fitina, usda, Mwenyezi Mungu atawatangulia.
Maana tumeona maneno mengi kwamba si hizi ni kiki, si na nini, hamna ndoa hapo wala nini.
Unajua mimi nilichokubali kwa ndoa kwa shehe. Shehe nadhani uliona kwenye mtandao. Shehe Farida kaongea, kaatilia ni okay. Tiki ni kweli alifanya kile kitu. Na mimi namwamini yule.
Unamwamini shehe
Ni kweli na nimeona zile tiki zilizotokea mule, ndio maana na mimi ndio maana nimezungumza maneno kama ni kweli, na yule na mimi nimemwamini na shehe mwenyewe akathibitisha ni kweli, na yeye ndio alifanya kile kitu. Yule shehe mkubwa bwana hawezi kuongea vitu ambavyo si vya ukweli. Naweza akapata ujinga wa kusema kwamba vitamsaidia nini au atapata faida gani.
kwamba shehe mkubwa kama yule hawezi kufungisha ndoa za kiki.
Hawezi. Kama kusema angefanya shooting kwa ajili ya shooting ya kwenye muziki angeongea. Hawezi kuongea uongo. Kaongea ni kweli, kaoa. Mimi nimemwamini kabisa.
Mzee wangu, una zawadi ipi kwa Zuchu?
Nampa hongera, atulize kichwa, asione kafika. Ampizi, kuna muda wa kufanya kazi afanye kazi na mwenzi, na kuna muda wa kusema niko na mume wangu, basi awe katika muda huu sasa na mume, amfanye kama mume naye ajue na mimi na mke, afanye anachokihitaji, afanye kama katika utumwa wa mke. Maana kuna vitu vingine vinakuwa kama utumwa lakini ni mapenzi. Sichukulie tu kwa sababu nishaolewa basi kila time nimekuja hapa basi muda wa kazi wa kazi, muda wa kufanya mapenzi na mume wake, niko kwa mume sasa hivi nimlewaze hivi kinyumbani, atulie na asipende kusikiza la mtu. Na bwana, mtu wa watu wengi, mtu wa wanawake wengi, na sio lazima kwa mwanawake wengi, ana pilika zake za kila mtu akukutana naye, mwanamke, mwanamume. Sasa sijakaambiwa neno tena, awe kashamzoea mada kashakuwa nyumbani, aangalie, anajua atahangaika, lakini kuku wangu jioni lazima aingie bandani nimfungie.
Kuku wangu.
Kwa hiyo kishakuwa kuku wake, anamfungulia mlango mwenyewe na jioni anajua kuku wangu muda gani atarudi, atamfungia mlango. Hana matatizo.
Kwa hiyo kati ya Zuchu na Diamond nani kuku?
Kuku Diamond bale. Mfugaji Zuchu ndio mama. Mama nyumba zote mama ndio wafugaji bana. Kuku si tunaenda kutembea kwa nani. Mama ndio anaangalia family ni. Kwa hiyo anajua kabisa sasa muda huu mimi niache pilika zote nimwandalie mume wangu. Asiwe mzembe, sio kwa sababu pale nyumbani kuna mfanyakazi basi kazi zote amwache mfanyakazi tu. Kuna muda anajua mume wangu leo Sunday katulia home, basi kae na mume wake, hata kama anapika mfanyakazi leo no. Leo nampikia mzee mwenye wangu, leo anywe juisi kwa mkono wangu.
Leo nimuogeshe kwa mkono wangu. Leo tucheke nicheze naye kwa mkono wangu. Leo kitanda nimtandikia ni wangu kwa mkono wangu. Leo nikae naye naonge naye maneno mazuri, sio ya kumuuzisha. Sio kila kazi kidogo. Mwekee mzee chai, mwekee mzee sijui sini, atapoteza.
Kwa hiyo una imani kabisa kwamba Diamond sasa hivi kapata chaguo sahihi.
Kwenye pendo lake na nafsi yake, kwa sababu watu wengi tulimuotea na watu wengi tulimpatia, tulimwambia angeolewa na angemuoa Zari, angemuoa Mobeto, angemuoa yule mtoto wa Kenya, sijui wengi tu Wema, lakini akaja mwenyewe. Sasa hapo hapo tena akandi, naona sasa mtu sio chaguo lake, kaacha akaja kuchukua chaguo lake, watu hapo hapo watu wakandi, nini kweli kama sasa mwanamke au acheni gubu, acheni tushazoea watu wa bongo, si talk talk nyingi, it's too much. Mtu akiamua bado tu.
Unavyowaona hawatakuja kuachana hawa.
Swala la kuachana kwa ndoa usiweke mbele la kuachana.
Swala la kuachana usiweke mbele.
Yani ile inatokea tu. Inatokea, unajua mabibi wa zamani. Mpaka mwenyewe washangaga, mpaka watu wanaambia wachawi, au mtu na mke wake wachawi, sio. Wana mengi yanapita. Nyumba unajua ina mambo mengi yanapita.
Nyumba hiyo.
Yani ina mambo mengi, lakini akitokea mgeni anaondoka pale za zamani hujui lolote kama watu wamegombana wala nini. Lakini siku hizi hata mgeni ukija huko huko mlangoni, hata ukija wewe watu watakaa nje tu mpaka wamalize ugomvi wao. Sasa sio mapenzi. Umeona sasa mitandao sasa hivi na mitandao ya kizamani kimapenzi tofauti. Jamani watu wanakaa mpaka wanafanana, kama nilivyowaombea dua hapo, wakae mpaka wafanane. Sasa mpaka wafanane inakuwa adimu sasa hivi.
Wakae.
Mpaka bwana mtu mpaka anakuta anakongoja kina mwenzie hivi anakongoja. Na mwenzie akifa yeye akai. Kwa sababu alikuwa yani anaona kama yuko peke. Lakini sasa hivi mwenzie anakufa, yeye ana uwezo kukaa hata miaka 20 mbele tena unaona kama kuna unafuu anaweza akakaa eda, lakini kiundani kidogo kama anachekelea fulani kapata unafuu.
Okay.
Unaona hii?
Kwa hiyo unavyowaona watazeeka wote.
Kwa sababu kuna tatizo la aina gani pale?
Kwamba
Kama kula kama hela wanayo, kama starehe watafanya zote, kila kitu ilivyo. Kikubwa tu Zuchu asio na wivu na yule mtu. Sio na wivu upo, lakini sio kihivyo kusema unarudi salama, sio. Hiyo anapilika nyingi na mambo mengi. Ndio maana nimesema yule kashiki kuku wake. Hangaike, lakini anajua nyumbani atarudi tu basi.
kwa hiyo Zuchu asiwe na wivu.
Asiwe na wivu kihivyo, hasa akiwa yule mtu kwenye kikazi. Asiwe kwenye kikazi, mradi kitu kama kakishuhudia mwenyewe kwa macho yake, kumbe bwana ananifanyia hivi. Hata wewe tajiri vipi, hata mimi nitakwambia bwana nimeshindwa bwana, hujanitoa juu ya mti, umenitoa nyumbani.
Atakayeona ameshindwa naondoka.
Mnaepushana tu kizungu, haina haja ya kuletana mambo ya ajabu ajabu. Kimya kimya, msitukanane, msitane kashfa. Unajua kuna kitu kimoja mimi nakasirikaga sana unajua. Watu mnaoana vizuri.
Kitu gani?
Basi hamna kila mtu anani, lakini mkishaachana kwa fitina hapo, kila mtu atatoa siri ya mwenzie ndani. Au sijui alikuwa hivi, huyu alikuwa hivi, huyu sijui alikuwa hivi, huyu sijui alikuwa anakojoa kitandani, huyu sijui alikuwa hivi. Sasa yote ya nini? Bwana mlivyokuwa mnakaa ndani wakati ule mlikuwa mnafichiana siri nini? Basi kama mkiachana achaneni kwa siri siri.
Yaani mkiachana siri zinatoka.
Mimi sipendi ile. Kidini haitakiwi.
Huyu bwana nilikosea huyu.
Kwanza hata mimi mwenyewe najuta kwa na mtu kama hivyo hivyo. Mimi kunitoa juu ya mti. Wewe kwanza wewe sijui hivi mtungi haupandi mara jamani vipi saleni mtungi.
Zamani hayo mambo yalikuwepo kweli, yaani mnaachana siri zinamwagika.
Amina. Amna, kwanza huwezi kujua kama watu waliachana mpaka ule kuja kuambia mbona wale waachana miaka mingi tu mitatu nyuma huko. Watu walikuwa wanaachana kimya kimya. Watu walikuwa wana subira, sio sasa hivi. Sasa hivi hamna. Kwanza sasa hivi mambo mengi, mambo mengi. Yani kidesturi, kimila, watu mengi washaacha. Wale watu wa zamani wa kale wenyewe hamna sasa hivi. Hamna. Na unaona mambo mengi yanakufa kufa sasa hivi. Mambo mengi kimila yanaanza kupungua sasa hivi kwa sababu wale wenyewe sasa hivi watu wanafuata mambo ya kinyamwela huko. Kinyamwela, nyamwela, kila kitu kinyamwela. Watu wanaenda kile kinyamwezi zaidi ya kizamani kimila, kwa sababu wale watu wenyewe walikuwa wanatufuatilia. Sasa na watu wa mwisho mwisho tubakia tunafuata mila kidogo ndio na sisi. Na sisi tukiondoka kama watu jamii na tuipangii kimila tulikuwa tunafanywa sisi. Na watu tukiwaacha huko Wao watakuwa hawana hizo tulikuwa tunazofanya sisi, watakuwa nazo zile za Kinyamwezi unazoziona kwenye mambo ya television manini, basi hamna mpango wote.
Utasikia bwana, nimemwacha kwa sababu alikuwa bairi huyu.
Nimemwacha kwanza, ni kwa tatu nywele zenyewe dawa siweki. Nikikaa kucha sipaki, yani nikikaa bwana.
Utasikia bwana, alikuwa anipi pesa ya saluni.
Yani mengi, yani mbaya sana. Kwanza nashukuru. Sasa wakati unaposema nashukuru nilipotoka pale, wewe unakuwa mbona ulikuwa kwenye raha pale afu leo unatuambia hivi? Hasira kitu kibaya sana. Basi kama mtu mnaachana, achaneni kwa wema, usipende kutoa ya ndani, hayana haja. Hayana haja. Mimi na imani tu akae kwa usalama, Mwenyezi Mungu awajalie, atilie wepesi katika maana safari ndefu ujue. Mpaka mmoja wapo aondoke, wakae. Mwenyezi Mungu ataachilia wepesi zaidi.
Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.